Sauti na hadithi za Afrika. Kwaya ya Soweto inataka kuzieneza ulimwenguni na kuwaunganisha watu popote walipo kupitia muziki.
Music means sharing.
Muziki humaanisha kugawana amani. Ni swala la tiba.
It's a matter of therapy that I believe works wonders because it has no boundaries.
Ninaamini hilo hufanya maajabu kwa sababu halina mipaka.
Jimmy Mlovedzi aliyezaliwa katika familia ya wanakwaya Soweto ni mshindi wa tuzo ya Emmy. Ndiye kiongozi wa muziki katika kwaya hii ya Soweto, kwaya yenye aina mbalimbali za muziki zikiwemo za Injili na za tamaduni za Kiafrika.
It is important for me to share music with people.
Ni muhimu kwangu kushiriki muziki na wengine kwa sababu tunaweza kuunganika na kujieleza wenyewe hisia zetu.
We are able to connect, we are able to express ourselves, our feelings.
Ninasukumwa na wito wa kujitegemea.
I'm driven by calling to serve because as musicians, as artists, we have a responsibility to actually take a lead in raising issues.
Kama wanamuziki na wasanii, tuna wajibu wa kuongoza kuibua masuala.
In most cases, I raise those on stage through singing, and that's what I believe that we as people, we need to share experiences in order to grow together.
Mara nyingi mimi huyaibua nikiwa jukwaani kupitia uimbaji, na ninaamini tunahitaji kushirikiana hivyo ili tuweze kukua pamoja.
Wakati hawako ziarani, kwaya hii hukutana na kufanya mazoezi katika karakana ya wazazi wa Jimmy.
Our choir members are from
Wanachama wa kwaya yetu hutokea Soweto. Wengine walizaliwa katika vijiji vingine nchini, lakini wanaishi hapa Soweto. Kwaya ndio chanzo chao pekee cha mapato. Wengi wao wamesoma, lakini ni vigumu kupata ajira. Kwa hivyo tunajaribu kwa kila njia kuunda aina fulani ya kazi kwa sisi sote.
work for all of us.
Jimmy alianza kuimba alipokuwa na umri wa miaka 8 kwenye kwaya iliyoanzishwa na bibi au nyanya yake na ambayo baadaye ilijulikana ulimwenguni kote kama Kwaya ya Injili ya Soweto. Ili kujumuisha nyimbo nyingine zisizo za Injili, Jimmy alianzisha Kwaya ya Soweto.
In Soweto, there's a big musical culture. We learn music from our homes, and it stays.
Kuna utamaduni mkubwa wa muziki mjini Soweto.
So it's something that is within us.
Tunajifunza muziki majumbani na husalia akilini.
And when you're around in Soweto, if you're going to work, you find yourself singing in the bus or singing in the train.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko ndani yetu, na popote pale Soweto, ukienda kazini utakuta watu wanaimba kwenye mabasi au treni.
It's even difficult to differentiate between a funeral and a wedding because the energy is huge.
Huwa hata vigumu kutofautisha kati ya harusi na matanga kwa sababu watu huimba tu.
It's a cultural within us.
Ni jambo la kitamaduni lililoko ndani yetu na kuna huo msukumo wa kutaka kushiriki.
And you always have this drive to go out and share.
Music unites us
Muziki hutuunganisha kama kikundi kwa sababu tunatoka kwenye tamaduni tofauti. Kwa hivyo, kwa kila kitu tunachofanya, kuna muunganiko wa tamaduni zote. Kimsingi ni kubadilishana tamaduni.
change.
We have performed in many countries. We've been
Tumetumbuiza katika nchi nyingi. Tumekuwa Canada, Australia, Uingereza, nchi nyingi za Ulaya na orodha ni ndefu.
to the UK, most part of Europe. The list is just endless. We incorporate a lot of African storytelling through
Tunajumuisha hadithi nyingi za Kiafrika kupitia muziki, hadithi za zamani na sasa.
ages ago. We run workshops around the world, schools, and all that.
Tunaandaa warsha kote ulimwenguni, tuna mashule na tunatumia muziki kusimulia hayo yote.
We use music to tell those stories.
Ninaamini ni vizuri kwa sababu tunaamini hadithi zetu zinapaswa kusimuliwa kokote, na kupitia muziki inakuwa rahisi na watu huvutiwa.
I believe it's good because we do believe that our stories to be told all around. Through music, it becomes much easier for people to actually get interested.
People all over the world can actually feel what we are doing here, even though they are not here, because of the force of gravity that we are all attached to.
Hakika, watu kote ulimwenguni wanaweza kuhisi kile tunachofanya. Hata ingawa hawapo hapa kwa sababu ya nguvu ya mvuto, sote tumeshikamana nazo.
Jimmy ana wanachama 16 kwenye kwaya yake. Kila mmoja ana kipaji maalum cha muziki.
Well, we're like family. There's so much unity. We are close.
Naam, tuko kama familia, tuna umoja na mshikamano kama wanakundi, na hiyo husaidia sana tunapotumbuiza na pia tukiwa na shida, kwa sababu sisi ni wanadamu.
And it helps a lot also when we have problems, sometimes there'll be differences, but they're easy to be sorted out because this bond that
Wakati mwingine tofauti hutokea, lakini hutatuliwa kwa urahisi kwa sababu tuna mshikamano.
It feels good to see the choir performing outside the country because it's not only just about singing, but it's also about learning about the world about other cultures.
Ni raha kuona kwaya ikitumbuiza nje ya nchi kwa sababu si suala la uimbaji tu, bali ni kuelewa pia jinsi ulimwengu ulivyo na tamaduni tofauti.
Opens our minds, we learn a lot that we our families and our communities.
Hufungua akili na jamii zetu. Kwa hivyo kuna wingi wa kubadilishana tamaduni.
So there's a lot of cultural sharing.
Ndivyo tunavyokuwa kama binadamu.
That's how we grow as humans.
Sote ni raia wa dunia na tunahitaji kujifunza kutoka kwa kila mtu.
We are all citizens of the world and we need to learn from each other.